Yes, hadithi tamu ya mapenzi ya watu wawili ambao wanagombana sana wakikutana, lakini mwisho wa siku wakapendana bana. Karibu katika kujipatia tiba hii ya burudani, tiba ya mapenzi, na mimi therapist wako Milan, the voice of therapy, the voice of love, na kitu anaita love at last, yani mapenzi dakika za jioni kabisa. Na kama ulivyo utaratibu wetu, andaa popcorn za kutosha kabisa, kama ikiwezekana weka pipa zima, na kama uko na bebe mvute karibu kabisa. Are you ready eh? Let's go. Picha inaanza, tunamwona mzee hapa anaitwa Chief akiwa na dereva wake, na anamwambia kwamba kesho anatakiwa awahi mapema sana, mlinzi wake atakuwa ameamka mapema kwa ajili ya kesho kuondoka kwa ajili ya safari. Sasa huyu dereva wake ambaye anaitwa Alaba akawa mzito kidogo kujibu lile swali, na ukweli uliopo hapa ni kwamba anadaiwa kodi na mwenye nyumba wake amempa siku moja tu anatakiwa aondoke. So mzee ikabidi amuulize maswali pale anapeleka wapi pesa, kwa sababu yeye anamlipa mshahara mzuri ambao sio rahisi kusumbuliwa kodi. Mshahara ambao analipwa anaweza akalipa kodi na mambo mengine, na kikubwa ni kwamba anakaa yeye na binti yake tu. So ukweli uliopo hapa ni kwamba Alaba ni bonge moja la mkamalia, yaani huyu ni ndugu yake kabisa na Anskana pamoja na Luka Swahili. Kwa hivyo anabeti sana, na shida ni kwamba anabeti mpaka hela ya kodi yani. Kwa hivyo chifu akamfokea sana kwa tabia zake, na mwisho akamwambia kwamba amlete binti yake akae hapa mpaka watakaporudi kusolve hilo tatizo la kodi. Sasa leo kuna gari inakatiza katika huu mtaa na kuna binti anauza matunda. Huyu binti anaitwa Marisa, au kwa kifupi wao wanamuita Maris. Sasa kwenye gari kuna washikaji wawili, ambapo huyu mmoja ni demu na huyu mwingine ni mshikaji anaitwa Dwayne, ambapo huyo ni demu wake. Nimewachanganya hapo eh? Anyways, hopefully mmenielewa. Wakamuita bibie Marisa ili wanunue matunda, lakini wakawa wanaendelea kubebishana pale wakiwa kwenye gari, kitu ambacho kinamkwaza sana Marisa kwa sababu ana wateja wengine wameweka oda, inabidi akawapelekee matunda. Sasa alivyowaambia wakamkejeli sana na kugairi kununua yale matunda, wakaondoka huku wanaongea kwa dharau sana. Inaumiza sana kwa binti mdogo kama huyo ambaye ameamua kujitafuta, lakini ni changamoto ambazo zinatokea kazini. Chifu akiwa amekaa sebleni, Madam Gladys akamletea juisi akamwekea, kisha wakaondoka. Muda kidogo Dwayne akawa ameingia. Kumbe Dwayne ni mtoto wa chifu, lakini ubaya ni kwamba ana tabia mbovu mbovu mpaka nyumbani, yaani hana heshima kabisa kwa mzee wake. Mzee akamwambia, nataka uangalie vizuri nyumba kwa kipindi ambacho mimi sitakuwepo, na pia binti wa Mr. Alaba atakuja kukaa hapa nyumbani mpaka mzee atakapotoka safarini. Lakini Dwayne akakataa kabisa kwamba hawezi kukaa na yule binti wa kimaskini. Mzee akamwambia kama hauwezi kukaa basi nenda katafute nyumba yako. Dwayne akamaindi sana na kuondoka. Sasa leo Dwayne amemleta demu wake nyumbani kwa sababu anajua mzee kaondoka, uhuru kama wote yani. Ile wameingia ndani tu wanamkuta Marisa amekaa sebleni. Ina maana kumbe Marisa ndio binti wa Mr. Alaba, yule dereva wa chief. Unafanya nini nyumbani kwangu? Huyu si yule muuza matunda, anafanya nini hapa? Sasa huyu demu akamaindi akihisi kwamba Marisa anatoka na Dwayne. Dwayne akamaindi na kwenda ndani, akakademu kakamfuata. Marisa akajisemea tu kwamba drama imeanza sasa. Siku nyingine Dwayne amekuja hapa mezani anakuta chakula kimeandaliwa, lakini ni tofauti na alivyozoea anavyoandaliwa kila siku na Madam Gladys. Leo ni Marisa ndo alikuwa amemwandalia. Akamaindi kwa jinsi ambavyo ameandaliwa, akafoka sana kwa Madam Gladys, akafoka pia kwa Marisa kwa sababu hampendi, kwa hiyo anaitumia hii kama fursa. Hilo likapita. Sasa jikoni Marisa analalamika sana kwamba Dwayne anadeka sana. Kuna utofauti gani pale uliopo? Chakula ni chakula tu. Analalamika kwamba yeye amemwandalia chakula tofauti na anavyoandaliwa kila siku, wakati chakula amekiandaa fresh tu, hamna utofauti wowote. Hili linamkera sana Marisa. Siku nyingine tena. Huyu dada na kameramani lengo lao ilikuwa ni kutuonesha geti linavyofunguliwa au. Anyways, leo mtoto wa kike akafungua geti na mwamba akaingia na gari lake. Wewe njoo hapa. Mlinzi uko wapi? Ah, nilimwagiza dukani akanifuatie kitu. Binti akawa anaondoka zake pale. Ah, rudi kwenye buti langu kule kuna vitu naenda kachukue.
Binti atafanyaje sasa? Ikabidi aende kwenda kuchukua begi, ilikuwa ni zito sana, lilimshinda kubeba. Mwamba kama kawaida akafoka sana pale, lakini Madam Gladys akaja hivyo hivyo, mama wa watu ikabidi ajitahidi kubeba kwa sababu ni mtoto wa bosi, hana namna ya kumbishia tofauti na binti hapa. Ikabidi alibebe akalipeleka mpaka ndani. Sasa hawa watu wawili ugomvi wao yani unazidi kupamba moto, lakini tutajua huko mbele nini kinafuata. Maanake wanakuambia ukiona moto umewaka sana, basi ujue uko karibu kuzima. Leo siku nyingine tena, mwamba kama kawaida. Huyu mwamba ni muuni sana. Leo amekuja na mademu wawili, mademu wawili kwenye nyumba ya babake. Aisee. Anyways, ndo mtoto akishua, mtoto wa bosi, utafanyaje sasa? Akaingia nao mpaka ndani na kwa dharau akamwambia Marisa amwandalie juisi afu amletee chumbani, yaani apeleke chumbani ambako yeye atakuwa anafanya uchafu wake na hao mademu wawili. Hii inamkera sana Marisa, ilimkata sana, lakini atafanyaje? Ikabidi apeleke. Anamkuta mwamba yuko ana yau yau mwamba yuko anafanya yake na hao mademu wawili, ikabidi aweke. Bahati mbaya akammwagia mwamba, akafoka sana kama kawaida yake. Ugomvi unazidi kuwaka moto kati ya watu wawili. E bana, hii ni noma. Leo tena binti akiwa anafuafua nguo zake hapa, mwamba akatokea tena. Bila shaka wanagombana tena hawa. Lakini kama mnavyojua jamani, jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanaume, wakiwa wanagombana sana, lakini wakiwa katika age moja, mara nyingi kinachotokeaga ni mapenzi. Sasa sijajua kwa hao watu wawili itakuwaje, manake bifu lao ni zito mno na kila mmoja anamchukia mwenzake to the maximum. So mwamba alipofika hapa akawa anamdisturb tena bibie, kwa nini anafua wakati kuna washing machine ndani? Binti akamwambia anafua kwa sababu ametaka. Mwamba akamwambia unachafua ardhi yangu, unachafua ardhi yangu na hizo asidi ambazo zinatoka kwenye hayo maji, sijui na masabuni na nini. Anaongea ili mradi tu kumkwaza bibie na kumfanya asiwe comfortable. Hilo likapita. Siku nyingine leo Marisa ikabidi amuulize Madam Gladys kwa nini anafuata kile ambacho Dwayne anamwambia, japo Dwayne anafanya mambo mengi ya ajabu, lakini Madam Gladys anafanya tu. Lakini Madam Gladys akamwambia bibie kwamba amemlea Dwayne tokea akiwa na miaka 6 na kwa sasa ni miaka 20 imepita. Kwa hiyo hamna jipya ambalo anamshangaza kwa Dwayne. Oh, kwa Dwayne. Vitu vingi ameshavizoea kwake. Na akamwambia kwamba bibie, Chifu huyu ni mtoto wake pekee. Kwa hiyo anampenda sana tokea akiwa mdogo. Baada ya mama yake kufariki ndo alibakiwa naye huyu. Kwa hiyo alijitahidi sana kuhakikisha kila ambacho Dwayne anataka anakipata kwa wakati. Na ikafikia hatua ni kama akawa anamdekeza zaidi, na toto ndo likawa bogus mpaka linakuwa. Lakini sio bogus moja kwa moja, kwa sababu darasani dogo alikuwa ana perform vizuri sana na mpaka leo ana perform vizuri sana kwenye kazi. Sasa mida ya usiku bibi ameshindwa kulala, ikabidi atoke. Otea ni nini kina happen? Mwamba Dwayne huko yuko anaichapa. Kwa hiyo ikawa ni mkero sana kwa bibi Marisa kiasi ambacho ameshindwa kulala kwa sababu yani humo ndani ni anyways, hilo litupite bana, si bado watoto wadogo au mnasemaje? Si watu wazima eh? Haya. Sasa leo asubuhi Marisa analalamika sana kwa Madam Gladys kwamba anachokifanya Dwayne anakosea sana. Jana usiku kapiga kelele sana na huyo mwanamke wake hapo ndani, yani wame mpaka asubuhi, yani mpaka saa 12. Hii sio sawa, sijui huyo mwanamke achoki. Madam Gladys akapotezea na kusema oh, huyu kuku ni mtamu sana yani. Sasa leo jamaa amekuja na kademu kake hapa nyumbani, amekaweka pale akawa anakandalia kinywaji. Sasa udemu sio mtu mzuri. Mwamba alivyotoka kakachukua kitu kwenye pochi yake kakatia kwenye kinywaji cha mshikaji. Sijui ni nini, lakini inaonekana sio kitu kizuri. Sasa kwa bahati mbaya ama nzuri, wakati anaweka kile kitu, Marisa alikuwa anakuja hivi mitaa jikoni akamuona, ikabidi astaki. Bibia naye akamuona likamshuka pale. Marisa akajaribu kutoka pale, ghafla Dwayne naye akawa anashuka, akamzuia ili amwambie kwamba kuna kitu kibaya, lakini Dwayne hakutaka kumsikia kwa sababu kama unavyojua ana mabifu naye, wana mabifu wa watu wawili. Hivyo Dwayne akaona moja kwa moja akaenda mpaka kwa demu wake huyo, lakini ni kama alichukua ile, akachukua kile kinywaji, hakutaka kunywa moja kwa moja. Demu anamforce anywe, lakini akamwambia kunywa wewe.
Dwayne akatumia akili kumforce yule demu anywe kinywaji chake. Demu akatumia sababu nyingi kukataa, lakini mwisho wa siku akajifanya kuna mtu alikuwa amemwacha nyumbani kwake, akaondoka ghafla. Baada ya kuondoka, Marisa akamwambia, umeona nilikwambia. Marisa akampola kile kinywaji. Aisee, binti ana moyo wa kipekee yake sana, japo anamchukia, lakini kwa tukio baya kama hili hakutaka limtokee, ila angekuwa mwenzangu na mimi hapa Fatuma Bibi angeforce bwana afya kwa sababu ana ugomvi naye, lakini mtoto wa watu ana roho nzuri, yeye mwenyewe mzuri, mashallah, amejaliwa. Ah, nachoka mimi. So leo baada ya Mwamba kurudi, bibi akamuuliza nini kimetokea huko. Mwamba akamuelezea kwamba ameenda kwa baada ya kufanya vipimo vya kile kinywaji, imeonekana kilikuwa kina sumu ambayo ingeweza kumuua kwa dakika moja tu. So na yule binti amewekwa nguvuni na polisi, na baada ya kuulizwa akakiri kwamba ametumwa na mwanaume ambaye anaonekana ni mwanaume ambaye anatokea kwenye masuala ya vyama ambavyo ni washindani wa mzee wake. Kwa hivyo alipanga kumuua. Kwa hivyo Dwayne ikabidi amshukuru bibie. Bibie akamwambia hapana, unatakiwa umshukuru Mungu kwa kuwa nilimuona. Bibie akamwambia kwamba anatakiwa awe makini sana na sehemu anazoenda, awe makini sana na watu ambao anakutana nao, kwa sababu tunaishi mara moja tu, na ukizingatia matukio kama hayo, mzee wake ni mtu wa vyama, itamletea shida sana kwake. Mwamba akamwambia bibi asiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Basi mtoto akamwambia ngoja nikuandalie kitu cha kula. Bana, kidogo kidogo wanaanza kuongea. Tuombe Mungu wasigombane tena, kwa sababu wanaonekana kabisa wanaendana, au mnasemaje jamani? Ah, mzee wa kuimagine mimi. Leo Madam Gladys pamoja na Marisa wako wanacheza huu mchezo. Kwa mimi ninavyojua unaitwa solo, sijui nyie mnaujua vipi, lakini ndio hivyo wanacheza huu mchezo. Ghafla mwamba Dwayne akawa ameingia, na katika jambo la kushangaza kabisa akawa amewaletea zawadi. Dwayne amemletea zawadi Madam Gladys pamoja na Marisa. Aisee, hii ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa, kwa hivyo walishangaa sana. Tunaanza kuona mabadiliko mdogo mdogo hapa. Baadaye Dwayne akiwa amelala kwenye kochi hapa sebleni, Marisa akaja na kumuuliza Dwayne, haujatoka leo? Mwamba akamwambia ndio. Akasema hii inashangaza, ushazoea kukuona unatoka toka. Mwamba akamwambia uliniambia kwamba niwe makini, ndio kitu ambacho nakifanya hapa. Na vipi kuhusu wanawake zako? Mwamba akamwambia nilikwambia nimeshamalizana nao. Haya, njoo tuangalie movie hapa wote. Awe, bibia ni ngumu kumwamini huyu mwamba. Akakataa kwenda kukaa naye pamoja na akaenda kukaa pembeni kabisa. Lakini kiuhalisia ni kwamba mwamba ni kweli ameshaanza kubadilika, na kilichombadilisha ni kwa sababu bibia ameokoa maisha yake, kwa sababu kama angekunywa kile kinywaji tungekuwa hatunaye tena. Kwa hivyo hilo limemwingia akilini, na ni kweli kabisa kwa nia ya dhati amekubali kubadilika. Tuwape tu muda, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Siku nyingine leo tunamwona mwamba Dwayne kapiga bonge moja ya suti na anaonekana anaenda kazini. Wao wote walishangaa sana kumuona katika hali ile. Bibi ndo alishangaa zaidi. Mwamba akamwambia unanishangaa nini eh? Bibi akamwambia sijawahi kukuona ukiwa umevaa suti hapo nyuma. Mwamba akamwambia ni kweli, lakini kwa sasa nimerudi rasmi kwenye kampuni ya baba yangu na nitaendelea kufanya kazi. Madam Gladys akashangaa akasema, hey, praise the Lord. Huyu mama ananifurahisha sana mimi. Mwamba akaondoka pale, Madam Gladys akajua hapa kuna kitu, Marisa anaonekana kuna kitu amefanya. Akamuuliza, Marisa akakataa akasema mimi sijafanya kitu chochote. Na ni kweli bibi hajui kama yeye ndo sababu ya kumfanya Mwamba abadilike namna hii. Basi rasmi Mwamba akawa ameshaanza kufanya zile kazi. Leo yuko hapa sebleni anafanya kazi za mzee wake. Bibi akaja naye wakasaidiana pale, kao karibu kanaanza kujengeka taratibu. Wanasaidiana kazi. Mwamba anafanya kazi mpaka usiku sana yani. Siku nyingine tena Mwamba yuko chumbani kwake bado anaendelea kufanya kazi, yani amekuwa ni mtu wa kazi sana yani. Lakini leo anaonekana kama hayuko sawa, anakohoa kohoa hivi. Basi bibi akamgongea milango, Mwamba akamwambia ingia, bibi akaingia ndani. Bibi baada ya kuingia akagundua kabisa huyu mwamba hayuko sawa, kwa hivyo akamforce aache kufanya kazi aende akamtibie. Basi wakatoka pale kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya kwanza. Mida mida wamerudi, bibi ana take care kwa mshikaji, anamlisha chakula pale pamoja na maji. Aisee, kwa karibu kanazidi kuongezeka kujengeka tara bintibu siku by siku, na yani mambo ni moto kwa sasa. Baada ya kumaliza kumlisha akampa dawa na kuhakikisha kwamba amepumzika vizuri, akamfunika vizuri shuka. Aisee, mtoto ana baya jamani. Na mimi ipo siku, ipo siku na mimi. Natania jamani.